Familia yangu wakaja wababa na familia yangu ananing'ang'aniza, kubali bana, hayo mambo yaishe. Sio hata hizo hela ukisema akikupigia hesabu ashakupa mahela yote mengo mengi, utayatoa wapi? Wewe kubali tu yaishe. Kaeka wife na mke wangu mkubwa naye akana kuja. Anaambia bana, wewe kubali tu yaishe, kubali tu yaishe.
Sababu iliyokuwa inakufanya wewe ukatae kumuoa ni kwamba ulikuwa umpendi ama ulikuwa una nia ya kumuoa?
Kwanza mimi nilikuwa sina nia ya kumuoa. Mimi nilimchukua tu kwa vile mtu wa kuwa napunguza zangu mambo yangu basi.
Anatoa hela.
Kwa sababu na afu na kingine alianza kunipa hela nyingi, kwa hiyo nikachanganyikiwa. Sikuwa na nia ya kumuoa. Kwa hiyo yeye tu akawa anatafuta ile ndoa sasa ya lazima naikosa.
Ametengeneza kesi hii, nayo ni kesi mtu kwamba hujamuoa nayo ama Pesa ya kuhonga.
Ndio shangaa hii serikali. Jamani, Hii serikali ni hatari.
Daiwa. Pesa ya mpenzi.
Pesa ya kupewa na mpenzi niliwekwa ndani yote inadaiwa. Mke wangu akawa anakuja, mke wangu mkubwa ananiambia bana, kubali wewe utoke, wewe mambo yaishe. Mke wangu mkubwa anakuwa ananiambia wewe kubali umuoe. Hatua ya mwisho nisha kama siku 3 4 hivi ndio nakuja kukubali. Nikakubali tu yaishe. Siku hiyo kama kesho yake tukaenda tukafunga ndoa.
Yaani siku ambayo tu umetoka pale kituoni.
Siku nimefunga nimetoka kituoni kama kesho ndio natakiwa nikafunga ndoa Gungu kwa kaka yake. Na hela niletee mwenyewe za mahari. Aliniletea 500,000, nakumbuka nikampa Kigufa, nikampa na Tito. Zile hela wazipeleke, walivyopeleka zile hela kaka yake akazibagua zile hela zote, akachukua 440,000, akachukua 60,000 tu kwenye zile hela. 440,000 zote akawarudishia wale wanirudishia hela zangu. Akasema dada yangu hatokaa, anajua hii ni ndoa yake ya tatu. Hakai kwenye ndoa.
Shemeji.
Shemeji huyo akanirudishia zile hela nyie, kama ni wali, kama ni chafu. Kaka yake uzuri, alhamdulillah na hela chafu pale Gungu pale. Akasema nyie mtakuja mtakula mnavyovitaka nyie, ila najua dada yangu hakai. Ili sasa nisipate hela nyingi za kurudisha mahari. Akachukua elfu Akachukua 60,000, hela zingine akarudishia wanani wangu, basi wakawa wameenda.
Tia hasara.
Hivyoenda nikatulia, nimetulia, nimetulia. Siku na siku akaanza kwenda kwa waganga sasa huyu mwanamke tena. Aenda kwa waganga, ananiwekea midawa, mimi anishike eti niwe na mwanza tu yeye nivurugwe, niwe kama zezeta wake. Aenda kwa waganga, anapelekwa na rafiki yake mmoja hivi. Akawa ananiwekea dawa vyakula. Na mimi nikawa najua kabisa huyu mtu ameni hivi vyakula ameniwekea dawa. Siku Namuona.
Unajuaje?
Yani mimi nikawa najuaje? Mimi nikawa najua kwa sababu kwanza ukiniwekea mimi kitu kibaya kwenye chakula ukanipa, kama ni kibaya cha kunidhuru, kile chakula mimi siwezi nikazikila, au nikikishika kinaweza kikadondoka. Kutokana na mimi na vitu vyangu na mimi nilivyojitengenezea kwenye mwili wangu, kwa wale wazee, kwa yule mume alivyonipa. Ukinipa sumu kwenye maji kwenye nini, ukinipa tu mimi nadondoka. Yaani ukinipa tu ile glass wala haifiki hata mdomoni. Yaani kwanza si hainifikii, lazima ipasuke, lazima ile glass idondoke. Kwa hivyo kwa ananiwekea midawa mimi nilikuwa najua. Yaani ukiniwekea kitu kibaya kwenye kitu cha kunidhuru, mimi lazima nijue. Kwanza mwili wangu tu wenyewe lazima utasense, utajua hichi kitu ni kibaya.
Kwa dawa na kinga ulizokuwa
na kinga. Na nikipita sehemu yote mbaya najua hii sehemu sio nzuri. Lazima nijue. Na sio tu kwa najua tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya kwa sababu ya vile vitu vya kishirikina vile nilivyopewa kule, yale madawa yale.
Dawa mazito.
Kinga mwili wangu wewe. Kwa wife alivyokuwa ananiwekea zile dawa, mimi nilikuwa najua, ila sasa nilikuwa simcombine sana, nilikuwa namwachana nazo. Nilivyokuja sasa kugundua kabisa, nakuta dawa nyingi sana za kutaka kumdhuru mke wangu mkubwa awe mwehu. Hapo sasa ndo nilipokasirika sasa. Hapo ndo tulipokasirika. Afu alivyoenda sasa kwa yule mtaalamu tena mwingine tena amfanyie dawa. Yule mtaalamu anakaa Mwandiga. Yule mzee alikuwa anatutengenezea si dawa ya uvuvi. Tulienda kwake akawa anatutengenezea dawa ya uvuvi ya kuvua ziwani. Akawa tena ni mzee wangu akanikubali sana, akawa ananipenda sana. Yaani simu na baba Abedi njoo bwana tuongee, naenda tunaongea tunapiga story. Nikimhadisia hadi story za kweli zilivyonikuta na furahi, anasema bwana naamini kuna dawa nionyeshe hivi na hivi, tuna share mambo fulani.
Yaani kuna vitu pia na wewe unajua waganga baadhi unawasaidia.
Na mimi Akawa anataka nimuoneshe vitu vingi sana vya waganga mimi najua. Yaani madawa mengi haya najua, sema tu sipendagi eti masuala ya kujifanya mimi najua eti nichukue tu madawa niweze kutibu pia kazi, sipendagi kuanza kuingia kwenye hiyo kazi. Sitaki. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda siku nayoenda sasa, mke wangu akawa anampigia simu yule mzee. Anamuuliza, sasa kasikia sauti, kajua hii sauti mbona kama naifahamu. Alivyokata simu nikamuuliza hiyo sauti huyu vipi? Akaniambia bwana huyu anataka dawa kumdhuru mke wake mkubwa.
Nikasema yule demu tuone hiyo namba. Akanionyesha ile namba ni ya mke wangu. Akasema yeye bwana, huyu ni mke wangu. Ah, ndio uliniambia kuna wake wawili, kumbe ndio bi mdogo. Sasa huyu ndio bi mdogo. Nataka mzuru mke. Ah, ndio akaniambia siku fulani tunaoga makaburi ya Gungu pale nyuma, kuna soko la jioni kwa nyuma hivi. Ndio akawa naoga dawa pale za kutaka kumzuru mke wangu mkubwa awe mwehu bwana.
Yaani anaoga yeye dawa makaburi.
Anaogeshwa dawa yeye na mtaalamu yule. Yule mtaalamu nilivyokuja sasa mimi. Alivyokuja huko akaniambia usendi maji, natakiwa tumshike huyu. Nikasema basi poa. Kwa alivyokwenda kumuogesha, mimi nikawa niko pale Gungu pale, nikatokea wako uchi wa nyama na wake, mke wangu na yule rafiki yake wako uchi. Nikaenda na masela wangu tukawashika wale tukamshika mke wangu wake, mganga sikudili naye. Tulimshika tu mke wife, tulimshika tukaanza ndio tukaanza akaanza kula kuni pale. Kuni nyingi sana nilimtandika. Ndio na mimi ndio ikawa mwanzo na mwisho kabisa kuwa na yule mwanamke. Nikawa nimemwacha.
Kuni ulikuwa unampiga fimbo au vipi?
Oh, si ndio kuni nishikaje, piga kweli fimbo alafu yuko uchi. Na niko na masela wangu, sio niko peke yangu, tuko na masela. Tandika sana wenyewe wako pale pale. Kondo ikawa nimemwacha sana, ikawa nimemwacha paka wa leo. Ila yeye yupo na tunaongea naye na mtoto wangu mmoja, ila tunaongea naye. Kwa kawaida hata olewaga na mwanaume mwingine zaidi yangu. Na kweli hajaolewa tena, ila tunaongea vizuri, tunapiga story mpaka leo hajaolewa tena. Yupo.
Mpaka anafanya yote hayo, ina maana alikuwa anakukubali sana, kwa hiyo anataka abaki peke yake.
Yote alikuwa ananipenda sana.
Anataka abaki peke yake.
Abaki peke yake, alikuwa ananipenda kichwa kuuma. Yaani alikuwa ananipenda sana. Kwanza kwa maisha yake hamna mwanaume ashawahi kumpenda kama mimi. Hajawahi hata siku moja.
Bado unapasha viporo nini?
Eh?
Bado mnawasiliana, mnakutana na nini vitu vingine vile?
Yaani tunawasiliana, tunakutana, ila sasa mimi naye tukikaa tukutanaga sasa hivi. Hamna siku tushakutanaga tukao kwa amani. La tukikutana lazima tugombane, kutukanana. Sijawahi eti kumgweti nikutane naye eti nianze eti nimuite eti labda nimuashe labda tukutane naye eti kimapenzi, asija. Asipende. Kwanza hawezi kukutana na huo upepo. Na hawezi kukutana na upepo tena. Nili cancel him forever mazima tu. Yaani ni story kwa sababu ya mtoto wangu anaitwa Salima. Ndio story tu, ni kwa sababu ya hivyo basi.
Mkeo mkubwa sasa naye anafahamu hii issue kwamba Ya kuhusiana na mke mdogo kwamba alitaka kumdhuru na nini.
Ya wapi? Ah, sijawahi kumhadisia, ila anafahamu tu ni mtu kama ni mbaya kwake. Ila yeye sijawahi kumwambia kama nilimkutaka hivi hivi, yeye sijawahi kumwambia. Yeye sijawahi kumwambia hata siku moja.
Vipi sasa kule upande wa bosi wako yule ambaye mliachana pale, wewe ukaenda Kongo kule, yule kuna mawasiliano yote labda ulikuwa unajua nini kinaendelea sasa hivi? Na kuhusiana na yule mke wake vipi mliendelea, kwa sababu mliishia njiani kwa sababu ya zile dawa?
Ah, mke wake tuliendelea.
Urudi sasa.
Niliposikia tu nimerudi tu nimemcheki kwenye simu, alivyosikia tu tete wenzangu tulikuwa naongea nao. Mimi nisharudi zangu niko town, niko nyumbani. Ah, mbona hujapitia huku nini? Akasema ah, nimekuja zangu kutulia kwanza. Kwa hiyo akamwambia mke wa bosi, akawa anasikia zile story, akawa akajua kama mimi nipo. Akapanda mawasiliano kunicheki, tukaanza kuwasiliana naye. Na yeye kumbe na yeye na mume wake waliachanaga. Kisa ushirikina huo huo. Maana mwanaume ushirikina ulizidi, mwanamke akawa amemwambia bwana, utakuja kuniua. Mwanamke akawa ameachana, wakagawa mali. Kila mtu akachukua ringi, maana sikuwa shafika ringi namba 1 namba 2, wakagawana mali. Kwa hiyo mwanamke alipokuja kunitafuta watu wa pili, mimi nimetoka Kongo nimerudi huku. Washaachana. Washaachana. Ila bosi kwa anawasiliana naye na alikuja huku akijaga hapa, anapita kunicheki naongea naye, anaingia Dar es Salaam anarudi, tunachekiana. Ila yule mke wake mpaka sasa hivi bado tuko naye kwa mahusiano. Bado niko naye sana mpaka sasa hivi bado niko naye.
Lakini bado nguvu ya ile ile dawa ama ni sasa hivi ni kawaida?
Nguvu ya nini?
Ile ile dawa, kwa sababu si ulitumiaga dawa ndo ukampata.
Ah, dawa kwa sababu zile dawa na muda mrefu sizitumii tena zile dawa. Tangia kipindi kile nimetoka nimechanjwa huko nimetumia, sasa hivi sizitumii. Na wala na niliambiwa kuna zina muda wake. Kuna muda ukifika natakiwa uzitumie. Lakini tangia kile kipindi sijazitumia, lakini mpaka sasa hivi bado eti ndio eti nyota zimefifia sio nini. Ah, bado niko vile vile tu. Bado napendwa na watu, bado nini, na tabia zangu na sasa hivi hivi nimeamua tu kuwa mstaarabu. Sitaki tu kuwa na mambo mengi mengi. Kwa ndio hivyo bado ndio niko ndio ikawa niko hivyo.
Bwana Bedi, wewe unataka kunihakikishia kwamba hapo mrembo yoyote, mwanamke yoyote ukisimama naye hivi wima uso kwa uso karibu, hatoki, hachomoi?
So sasa yani nikisema eti so sasa hivi niko hivi hivi eti nikutane naye. Ah ah. Yaani nikisema labda huyu sasa mimi namtaka.
Namtaka kabisa huyu, natakiwa nimpate kwa udi na uvumba. Chomoi. Yani kama nikishaenda kwenye mambo yangu Mwandiga kwa wale wazee, nikachukua mambo yangu nikarudi nikafika naweka na vile vitu na zile nshu zangu nitoka nazo Kongo. Chomoi, hawezi kuchomoka, anachomokea wapi? Yani atoboi.
Ni uhakika.
Yani nakwambia ni uhakika kwa sababu hata kama yani kwanza ananifahamu tu, ye mwenyewe tu akinisikiliza atasema ni kweli. Kwa sababu ni matukio nishayafanya hapa nyumbani na washayaona. Ya kwenda kuchukua hela kwa mtu ambaye ni gwiji, ambaye atoage hata mia yake, ni bahili wa hatari, afu ana hela chafu, ni boss. Na yeye nikaenda mimi nikachukua hela. Afu nikatulia. Afu akawa ananitafuta, afu na bwana nitafuta ni na polisi. Afu mimi niko mumu. Nikikutana naye tu aongee kitu hata hichi.
Mnapishana lakini yako.
Tunasalimi soni tunapishana. Yaani yeye anafika kwenu anawaambia bana, mkimuona Abedi sehemu alipo, mimi nawapa 10,000 au nawapa 50,000. Afu sasa mimi nafika ile sehemu amewaambia nyie. Nyie mnaniambia. Mkiniambia afu mimi nakuwa niko misele. Yeye anioni, ila mimi nikutana naye sasa, kama nikutana naye yule pale, tunakutana naye hivi pap, tunaanza kuongea. Ewa vipi hela yangu? Mimi nitakugea hela yako bado natafuta. Afu huko ashaenda Central kutoa taarifa, natakiwa mimi nikamatwe, afu sikamatwe. Paka aliamua akasema basi bana. Tukamalizana kuna mambo mengine ya nyavu, nikampa nyavu zangu basi. Yaani tulibidi kwa tukashare nyavu mimi na yeye, mtumbo mmoja wa uvuvi. Baadaye nikamwambia hizi nyavu nimekuachia. Akachukua tukamalizana kwenye deni. Yeah, yani hapo muda ushapita sana hadi ashasamehe. Kesi ishakaa na hapo sasa huyu jamaa so haba, so mtu wa mchezo. Yani ana hela kwanza, serikali wenyewe wanamfahamu. Kwa hiyo ndio matukio niliyofanya hapa home, ndio mpaka watu mtu ambaye yuko nje ndio atabaki anachanganyikiwa. Hii historia ya huyu mtu vipi hizi dawa zake? Ndio atabaki anajiuliza maswali. Lakini vile vitu vipo na yani vipo sana, na mwenye hajawahi kumtokea, hajawahi kuvipata. Hivyo vitu vipo.
Sasa wewe umeyapitia hayo mengi na kuna majaribu ambayo umeyaweza na mengine ukayashindwa mpaka ukaona hapa bwana, hapana, bora tu niishi maisha yangu ya kawaida. Lakini kuna mtu hapo atasema ah, wewe ni mzembe bwana, vitu hivyo hata ningekupa mimi ningeweza nini na nini. Unaweza ukamwambia kitu gani huyo ambaye yeye pengine anahitaji pesa kwa njia hiyo? Anasema yeye ni jasiri.
Hizo hela bwana. Huyo mtu huyo. Unajua kuna watu wengi, kila mtu ana roho yake. Mwingine hapa atasikiliza atasema udogo ni kwa nini kuchukua hizo hela? Ningekuwa mimi au ngoja ni au nimcheki nimtafute. Wengine wata comment wengi tu.
Sema muongo tu.
Muongo huyo.
Sharti hilo mbona dogo hilo.
Hilo ndogo.
Wengine anasema mimi natamani nipewe hata demu wa kijini nipate hela tu.
Sasa kule au hivyo yeah, au hivyo hapo. Sasa kwa yule demu wa kijini yule pale aweza akapata date apate jini eti mwanamke akupe au majini wale majini asilimia kubwa wenyewe wako wanazurura zurura tu mpaka utokee yeye mwenyewe amekuelewa. Yani sote kwa mganga eti utaenda tena kutafutie jini akupe jini. Asilimia kubwa wale wana ushirikina tu, labda atakupa tu sea tu. Sea si ni kama vile msukule. Labda akupe tu msukule ukakae nao, au msukule wewe unautuma unaenda dukani kuchukua hela unakuletea ndani. Labda ndo akupe hivyo. Sio tena anatoa akapata jini. Jini ukipata jini ni jini halina wenge. Majini ukipata jini nimekupenda. Linaweza kukutokea likawa lisema nitafute nyumbani kwako chumba niwe nakaa. Na hicho chumba wewe unaingia, labda tunafanya mapenzi na lile jini. Ndio ikawa kazi yako. Sasa hiyo kidogo at least hiyo sio sharti ngumu. Sasa sharti la kuua na kwa ni unajua ni watu wachache ambao wanafanikiwa kufanya hilo sharti. Kumuua baba yako na mzazi wako au mama yako ni wachache sana. Unaona wengi ni maskini watu. Unaona wengi wetu sisi ni maskini kwa sababu wengi hatuwezi.
Wengine walichinja kama vile walivyoambiwa bila kujua, hajui kumbe madhara yake ni nini.
Ehe, wengine na hamna anaenda kuchinja pale tayari madhara yake ni nini, kwa sababu ukipewa mbuzi uchinja au kuku pale lazima wewe ujue pale unaua. Kwa sababu njia zote unazopewa zote ni za kukutesti wewe, kukuweka wewe na zile njia hamna vya kukutesti zile njia na ni kukusababisha wewe una roho ngumu. Ndio unaanza kupewa mitihani sasa, mitihani, mitihani, mitihani. Ukiperform hapo sasa kwa wengi kuna wengine wanaweza, ila kwa mimi ilinishinda kwa sababu ndio hivyo. Ni Mwenyezi tu, Mwenyezi Mungu aliwahi kuniokoa tu kwenye ile janga, kwa sababu unaweza kupata maisha ya maisha ya kula hapa duniani mafupi, ukala la ukatanua sio nini, afu kuna maisha marefu huko unapoenda ndugu yangu. Ukishakufa tu huko ndio kuna maisha marefu unayoenda. Sasa huko utaenda kujibu nini?
Sasa wengi ndio wengine wanajiulizaga hapo, wengine hawapendi kujiuliza, wengine wanasema bana vitavyokuwa na vile. Sasa mimi nilijiuliza hilo swali, nikapiga mahesabu, unamuua mama yangu, namuua mama. Alafu unaweza usingine unaweza ukafanya hivyo afu usipate hela. Yote yapo.
Muua na bado ukakosea sharti mbele.
Bado ukakosea tena sharti tena ikawa tena balaa, kwa sababu ukishaanza kutoa ile kafara sio ya mtu mmoja. Inatakiwa wewe uendelee kutoa. Mwanzo ukaambia baada ya miaka 3 unatoa. Baada ya miaka 2 unatoa. Baada ya miaka 5 unatoa. Sasa itakuwa ndo kazi ya kuua ya kuua ya mpaka lini ndugu yangu? Na ndio nikafikia nikasema mimi ngoja tu nimshukuru Mwenyezi Mungu akipata unachokipata. Hichi, lakini nashukuru Mungu hivi hicho kupitia na wale na yule mzee. Sasa sijui ni Mwenyezi Mungu, ila mimi nasema ni Mwenyezi Mungu. Kupitia yule mzee na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu, mimi kipato kidogo alhamdulillah napata. Napata vizuri la kula, familia inakula. Nimeamua kaamua kulizika nayo mahela mengi, kaona kwa sababu dawa nilioendea mimi sio ile walikuwa wanataka kunipa mimi. Mimi nilikuwa nataka wanipe tu hela katunduzi ya kawaida ya kutuma ya kupata tu hela dawa ya kupata tu hela za kawaida. Lakini kumbe wenyewe tu hawana hizo za, yani wenyewe lazima utoe kafara ili upate hela. Utajiri mkubwa. Ndio maana unaona Kongo kuna watu wenye mahela wengi wanaitwa Wakasai. Wana siri nzito, ndio maana hela wakija kwa Kasai kufanya nao kazi, hela zao haziendagi bure. Yaani usiwadhulumu hela zao bro. Watu wa Kongomani wako Kasai. Yaani wasije ukafanya biashara na wewe afu ukasema eti nawapita, umekufa. Yaani umeondoka, yaani umeondoka. Wale sio watu, yaani wale ni balaa. Kongo kuna madawa mengi. Watu wale kule wanatembea kabisa na kuzimu, yaani kule wana shetani kabisa wako naye live. Unaona bwana.
Basi sawa bro, mimi nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa kushare na sisi historia yako ambayo ina mafunzo makubwa na umewasihi vijana wengi pengine waache tamaa. Pengine kilichokwenda kupeleka pengine ilikuwa ni tamaa, lakini bahati nzuri Mungu akakushtua mapema.
Ilikuwa ni tamaa. Ilikuwa ni tamaa na kujipatia, na ilikuwa ni tamaa tu kubwa, ujana, unajua vijana wengi sasa hivi tunahangaika sana, tunataka hela za haraka haraka za chapu. Kutamba mtaani, wavimbie watu, uanze kuwa kufanya starehe. Hasa kesho nipeka pale ilikuwa ni ujana. Hivyo kwa ni ujana ndo nikawa nimeenda, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tena akanizindua kule kule, akanizindua. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikawa nimetoka salama, kwa sababu kule ukishaingia kwa yule mzee kutoka mule ni kazi. Lakini kwa sababu mzee na yeye mwenyewe Mungu alimfanya anipende, ndio maana akanipa na vitu vingine bwana, wewe nenda kijana wangu. Na hata kama sasa hivi nikisema bwana hapa nina shida, kuna mtu nimelogwa ama kuna mtu anataka nitikiwa ni mimi nikiinua tu wae bwana mzee, naomba mimi niombeni namba ya mwami kule. Mimi ni chapu tu napewa namba na nafanya mambo yangu fresh. Lakini nibaki tu ni salamu bwana mzee kule mzima ni mzima, basi imeishia tu hivyo, ishie tu hivyo hivyo. Kwa sababu sitaki nipelekee sana akili sana. Japo kuna vijana wengine umasela wangu tu walikuwa kuna msela wangu mmoja anaitwa Lama, alitaka na yule kwa wewe mzee wangu nikuja naye tena hapa. Kwa yeye sasa, kwa Lama anavyomuona huo akili zake yule, ingekuwa ni kule, kule angeweza. Kwa sababu kama hapa alifikia stage ashaenda kuweka vitu kusimika, kuweka vitu ili wasubiri baada ya wiki mtu afe, na akakubali na akapeleka vitu kabisa kwenda kuweka. Angekuwa yeye kwa yule anaweza. Yule anaweza na ana roho ngumu. Sasa mimi ndo nishashindwa na ashanikokaga sana. Tutafute hela, ila mimi sasa siwezi hizo issue. Yeye Mwenyezi Mungu ashaniokoa tu, siwezi. Sina roho ngumu. Ila yule mambo alipeleka hadi mambo mapango huko. Lama yule. Yule anaweza, ila mimi siwezi. Kwa ndo inakuwa hivyo. Na swali lingine ni kujibu mwandishi.
Mimi nafikiri nimetosheka na watu wamekuelewa na wamejifunza pia.
Haya bana, wajifunze na afu ni wasi wengine wanaenda kwenye hela hizi za ushirikina. Hizi ni hela za hizi, yani hapa duniani tuko kwa muda. Tupo kwa muda, na ukifanya huu muda wako kwa endelea nao vibaya, basi baadaye inakuja kukost. Unaweza ukamuua mama, ukamuua baba, haina faida yoyote. Hayakuwa umemkatisha mzazi wako maisha, kule utaenda kujuta baadaye. Ukishakufa sana utajua kosa lako, utajua bana, kumbe nilikosea. Kwa hiyo hela za halali zipo, ni kupambana tu. Vijana tupambane, tutafute hela za halali. Ndio jambo kubwa hilo.